Nitaanza na mada ya kwenda Homabay. Mr. Speaker, hii Kenya kila mtu ako na demokrasi ya kupeleka rally pale anataka. Hakuna mtu anafaa auzie mtu woga. Na mimi nataka niambie Gladys Wanga, hiyo pesa unaharibu ukipatia vijana wakipigana Homabay, fanyia wana Homabay maendeleo. Mimi nataka niwaambie, kwa nini Luo Nyanza rally ikienda ndio watu wanapigananga kila siku? Kwa nini hizi nini zote watu wapiganangi? Watu walikuwa pale Olekalewa wakipiga kura, watu wakupigana. Nyinyi badala mpatiwe mfanyie maendeleo, Olekalewa walipeleka gas, wakapeleka pesa na mattress na pesa. Nyinyi mnapatiwa panga na mkuki kupiga watu wengine.
Wanabebwa ujinga.
Mimi nataka niwaambie Opondo Kaluma, Gladys Wanga, hatutakubali mharibu Homabay, hatutakubali vijana wetu wanalala bila masikio, wengine hawana macho kwa sababu yenu. Hatutakubali. Homabay si ya Gladys Wanga. Gladys Wanga, wewe pia umeolewa tu Homabay. Wewe ulichaguliwa na watu wa Homabay ufanyiwa na Homabay kazi. Ukuchaguliwa ununue goons. Hata ukitaka goons, ati hela endi ni Luo Nyanza. Hii tuwezi kubali. Mimi nataka niambie viongozi wetu walinda mwananchi. Tunaenda Homabay. Na venye Songa Songa amewaambia, lazima Jacaranda ipangwe.
Eh, kwa meza, kwa meza.
Lazima ipangwe. Hatuwezi kubali. Hata hapa tutam watu wanapiganga tutam.
Yes.
Wanapangwanga wanaendanga.
Yes.
Yaani kwa nini sisi watu?
Sisi tupangwe.
Hata hizo suti mnavaa, hata sisi tuko na masuti.
Yeah, hata sisi tupae.
Hata sisi tuko na viatu kushinda hao wamevaa hizo maviatu. Tuko na maviatu.
Eh.
Na tuko na manguo.
Eh.
Hata tunatembeanga uchi.
Wachukua kamera.
Tunataka tuwaambie nyinyi.
Nini uko kwa kamera na unaongea?
Mimi nimesikia basi unyamaze bro.
Kuongea. Nyamaza.
Bro.
Haya, huyu jamaa atoke hapo bwana.
Kamba.
Sawa.
Nataka niwaambie Abizwena na Jenzibadi, mimi hata sina mambo na Pauline. Unajua nyinyi mnajionanga nyinyi ni sukari sana. Mimi wacha niwaambie Jenzibadi, mimi nataka niwaambie hapo, unajua watu wa tuta watu wa tuta wanaogopa kuambia. Kama hawa watu wamekataa kudeal na nyinyi. Kama mtu atoka kwa hiyo meza, Jenzibadi, mlikula pesa ya Tuko Kadi 700,000 mlikimbia nayo. Mkaacha wakina Songa Songa na njaa. Mkaacha Teacher Shei na njaa. Mkaacha madam huyu msichana mwingine anataka itonga Mrs. Oishi njaa. Tukanyamaza. Sasa nyinyi mnajifanya nyinyi ndio wenye Linda Mwananchi. Na Linda Mwananchi wakati ilianza, mimi na Songa Songa ndo nilienda pale Busia na Songa Songa na Nuru Okanga. Sikuona Jenzibadi akienda kwa Linda Mwananchi. Hadi sasa hivi wameona Linda Mwananchi imeshika kasi ndio nataka kutupanga. Mimi nataka niwaambie Jenzibadi, kama mnajua nyinyi mko na ground kutushinda, nataka muende kwenye Mount Kenya, mtafutie Sifuna kura.
Yes.
Kama mtu wa Linda Mwananchi atapata viti kama 5, atapata MP viti 5 na apate MCA viti 5, mtajua kumbe mko na ground.
Yes.
Mwache kudanganya ndugu yetu Sifuna. Hamwezi mletea kura, mwezi letea Sifuna viti. Wao wajaliwa mnadharau na Waluya ndio wanaweza pigia Sifuna kura walete viti za MCA na MP na governor na Wakamba.
Yes. Na wakamba. Yeah.
Nyinyi ndio tunawajua.
Yes.
Nyinyi ni masangwenye, nyinyi ni makatel, nyinyi ni mabroka.
Masangwenye.
Mimi nataka niwaambie, mimi siogopangi mtu kwa hiyo Linda Mwananchi.
Yes.
Mimi naogopa watu watatu hapo peke yake. Naogopa huyo Sifuna na Babu Owino na James Orengo, lakini kifika pia nawaambia ukweli. Siogopi ati kwa sababu nini? Nawaambia ukweli. Lazima sisi pia tuweke kwa hiyo meza. Msifikirie kuongea hapa ni rahisi.
Si rahisi bana.
MP wengine wanapatiwanga pale wanasema ati Ruto one term, Ruto ndiye agenda.
Yes.
Wacha nikuambie, lazima uuze manifesto ya Mkenya.
Use sera.
Sio kusema ati sijui ni one term, one term matako zenyu.
Yes. Yes.
Hata mnasema tuende kwa two term.
Yeah.
Mnafikiria hiyo two term hatuwezi enda. Tunaweza enda. Lakini sisi tuko na msimamo yetu. Wewe unafikiria tumeitua pesa ngapi tukakataa kwenda hiyo two term?
Yeah.
Si ati tuko na njaa. Ukiona hapa Jacaranda, hii Jacaranda mnalipia mtu ndio kionjo unaona hapa. Sasa hii tumesanya hapa 10,000. Kuna mama zenyu wametuma hapa pesa. Si ni watu wa machokora mnaita.
Yes.
Nataka niambie wale mabloga wa nani wanatembea. Wale wanajitanga vijana wanatembea. Mimi siongeange na watu wanavaa truck ya 30 bob.
Yes.
Siongeange na mtu anavaa truck ya 20 bob. Siongeange na mtu anavaa kiatu ya 30 bob.
Yes.
Mimi naongeanga na mtu anavaa kiatu ya 3000 akienda mbele.
Kiatu kama hii 3000.
Wewe unavaa truck ya 30 bob, alafu unaniambia ati mimi niko na njaa.
Mulika hii. Unaona hii kiatu ni
Njaa na una kiatu hata huwezi afford kiatu. Bro, nitakuslap. Mimi na slapping watu.
sawa sawa.
Wewe unacheza wewe.
Pande.
Wewe, nikiongea vitu zinahusu Wakenya unacheza hapa mchezo.
Chakipade kendo. Kamera. Ah, kamera neni omera. Ne.
Mimi wakati naongea vitu za maana sipendi michezo.
Jatelo mfuno biro mi maki.
Mimi nimekasirika.
Ah, jatelo ine jatelo ine kamera.
Wacha niwaambie. Hiyo kamera iwache ikue.
Haya.
Mtu asilete uchezo hapa, hao ndio watu wametumwa na kina Pauline. Mimi nataka niwaambie.
Mano jawacho bwana.
Mimi sina haja ya kuharibu mkutano. Nimesikia mmesema naenda kuharibu mkutano ya Homa Bay. Kitu nataka niwaambie, lazima hao machokoro mmedharau ndio wanawateteanga hapa. Wakati hapa ikiumana hapa, sisi ndio tunaongeleanga ajenda ya Wakenya. Hakuna mtu anaongeleanga hapa ajenda ya Mkenya, ni sisi. Alafu mnatutusi. Mimi hata unitusi nitawaambia for free. Linda Mwananchi, lazima watu wa Jacaranda waweke kwa table. Kama si hivyo, hiyo table inavunjwa katikati. Sifuna, wewe uko na future, lakini kuna watu wawili watatu watakuharibia. Mimi unapata na kupost kwa TikTok, Facebook, naongelea hadi kwa kilio inaisha. Hadi watu wananiambia mimi ni Joko wenye. Wajaluo wananiambia mimi si Mjaluo. Na kutetea anapata mjinga mwingine, unapata James Badi siku ya rally na napiga picha, piga picha na akisema Sifuna Sifuna. Hakuna siku kama hakuna rally haizi angalia Sifuna. Mimi nataka niambie wa principal wenye kwa Linda Mwananchi. Sisi tuna ubaya na nyinyi. Lazima mtuweke hapo. Kama si hivyo, Linda Mwananchi hatutatoka. Linda Mwananchi hatutatoka na tuko hapo. Kama ni kukanyagana tutakanyagana. Kama ni kukimbizana tutakimbizana. Jenzi Badi wewe. Mimi nasikiangu na block watu. Mimi this time Homa Bay ndakuonyesha pale watu wanatembeanga hiyo Homa Bay. Homa Bay ni yetu. Na kabla mjaweka hiyo meza, hata msijaribu kanyaga hiyo Homa Bay Jenzi Badi wewe. Usijaribu. Hiyo nao usijaribu. Lazima mtuite, kama sivyo kaa kwa mlango yako uko Thika. Hiyo nimekuambia for free. Kama unaona unaweza kunia bomb, kunia hiyo bomb ilipuke, hata mimi nakunianga bomb kushinda hiyo yako. Nonsense wewe.